Bingwa dunia katika mbio za mita 5,000 Hellen Obiri amesema kwamba hana hakika ya kushiriki raundi ya Monaco ya ligi Almasi tarehe 14 mwezi ujao. Obiri na bingwa dunia katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto wameorodheshwa kutimuka huko Monaco.
Kwa saa hii sijaamua vizuri kama naenda, sababu tukiona hatujaweza kupatiwa ile tuende tuchukue Schengen visa, so siwezi nikajua hatima ya serikali ni gani, so tunategemea tuambiwe na serikali what next for ile tutaendelea kufanya.
So ukipata visa utaenda kuwakilisha ama utaenda?
Tukipata visa, sababu ni first race since January, tutaenda tuone mwili itakuwa vipi.
So unaenda kutarajia nini kutoka Monaco?
Siwezi nikasema ile kitu tarajia, sababu sija train vizuri, sijakuwa na speed. So ni ile tu ile kitu nitaenda kufanya, from there nitajua nini nimelack kwa mazoezi.
Kamati ya Olimpiki nchini NOC imeelezea kusikitishwa kwake baada ya michezo ya Olimpiki ya vijana ambayo ingefanyika mwaka 2022 jijini Dakar kuahirishwa hadi mwaka 2026 kwa maelewano ya Senegali na IOC. NOC chini ya Rais Paul Tergat imesema hatua hiyo imesambaratisha mipango yao kwa vijana ambao wangeshiriki makala ya mwaka huo wa 2022. Kuahirishwa kuna maana kuwa wanamichezo ambao wangewakilisha Kenya watakuwa wamepitisha umri ifikapo mwaka 2026. Tayari michezo Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 ambayo ingeanza wiki ijayo imeshaahirishwa kwa mwaka mmoja kwa sababu ya janga la homa ya corona.